Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika mwendelezo wa darasa zetu za swala, tukiwa tunajifunza swala aliyoifundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii ni kwa munasaba kuwa wengi katika watu hawaswali kama vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wanaswali kimazoea, kadhalika kwa kuigana, huyu anamuiga huyu na huyu anamuiga huyu na huyu anamuiga huyu. Lakini lau kama utamuuliza atoe ufafanuzi na uchanganuzi katika vile anavyovifanya katika swala yake, mwambie lete ufafanuzi wa kielimu, hana na wala hajui chochote maskini. Sasa kwa sababu ya hali ndiyo hiyo, sisi kuna haja kubwa ya kujifunza na kuijua swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tukaondokana na ile swala ya mazoea, ikawa mtu anaswali kwa vile tu alivyozoea zoea, bali yapasa aswali kwa mujibu wa mafundisho sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mara ya mwisho tulimaliza kuisoma sujud, tulipotazama sujud tukaona viungo saba ambavyo vinapaswa viwe vimesujudu na vimegusa chini, na ufafanuzi ambao tuliuona pia kupitia maneno ya maulama wakitoa istinbat katika hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufafanulia viungo saba hizo na viungo saba hivyo na muweko wake katika vile vinavyokuwa katika sujudu. Sasa kifuatacho leo tutajifunza insha Allah kikazi cha baina ya sijida mbili, kwa maana mtu anapokwenda kusujudu akaleta adhkari za sujudu pale, akitoka hapo ataleta takbira tena, Allahu akbar. Baada ya kuleta takbira atarudi, atakaa kikazi pale kwa kutulizana vizuri kabisa, alafu kisha atasujudu tena, ataleta takbira tena, Allahu akbar, atasujudu mara ya pili, alafu kisha baada ya hapo ataendelea na swala yake, au kama ndiyo rakaa ya mwisho atakomea hapo na ataanza kuleta tashahud au tahiyat. Sasa hiki kikazi hiki ambacho amesujudu akarudi akatulizana, alafu akasujudu tena. Sasa hiki kikazi cha hapa kati hiki inabidi tukijue kinakaliwa namna gani na nini kinasomwa katika kikazi hiki, na ni muhimu sana, na wengi katika watu hawajui maskini namna hivi vitu vinavyokuwa, mtu anafanya tu oh. Na ukiingia misikitini ukawakuta watu wanavyoswali ndio utaelewa vitu vingi sana. Utaona watu namna wanavyoharibu mambo mengi sana katika ibada hii ya swala, na wanaswali tu kimazoea mazoea kwamba twende twende tu, lakini pasi na kufuata ile njia ambayo alielekeza Mtume sana katika hizi swala. Na Mtume sana ameshasema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Kwa maana sisi swala yetu inabidi iambatane na swala yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikazi hiki kati ya sijida mbili, aljilsatu baina sajdataini, kikazi kati ya sijida mbili ambacho tutakitazama katika darasa yetu hii ya leo insha Allah taala. Kikazi kati ya sijida mbili kina ukaaji wa aina mbili uliothibiti katika sunna, na ukaaji wa aina mbili uliothibiti katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muhimu sana kuelewa hiki kitu. Ukaaji wa kwanza ni ukaaji unaoitwa al-iftirash, unaitwa al-iftirash. Huu ni ukaaji wa aina ya kwanza, na tutaona iftirash inakuwaje. Ukaaji wa aina ya pili ni ukaaji unaoitwa al-iqa'u. Al-iqa'u, iqa'u pia tutaona ukaaji huu unakuwaje insha Allahu taala. Tukianza na ukaaji wa aina ya kwanza ambao ni ukaaji wa iftirash. Ukaaji wa iftirashi Al-Alamatu Al-Muhaddith Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Sifatu Salati Nabi sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa akiitaja sifa ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kieleza swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna ilivyokuwa. Katika maneno ambayo aliyataja au alitaja baadhi ya riwaya zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ukaaji huu, ikiwemo riwaya ambayo ametaja Imam Bukhari akisema, Sheikh akasema thumma yufrishu rijlahu al-yusra fayaqudu alaiha, kisha alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yufrishu rijlahu al-yusra fayaqudu alaiha, alikuwa akiutandaza mguu wake wa kushoto, akiutandaza mguu wake wa kushoto basi anakaa juu yake, juu ya mguu wa kushoto, mutmainnan, hali ya kutulizana. Kwa maana mguu wa kushoto anakuwa ameukalia. Huu ukaaji wa aina ya kwanza iftirash, mguu wa kushoto unakuwa umeukalia, kwa maana ule mguu wa kushoto unakuwa umeulaza vizuri, alafu hasa ile hii sehemu ya mguu, hasa sehemu ya unyayo hii unakuwa huku juu, kwa maana katika mgongo wa mguu huku unakuwa huko chini, alafu unyayo wako unakuwa ndio unaukalia sasa, kwa maana unakuwa umekaa kwenye mguu na umeukalia unyayo pia. Nadhani nikisema hivi ishaeleweka wale wanaofahamu. Ni mambo ambayo alikuwa anahitajia pia kuonyeshwa mifano, lakini ndio hivyo, kwa sababu ya ugumu wa jambo hilo basi ndio hivi. Naam. Haya, kwa hivyo alikuwa Mtume sallam akiutandaza mguu wake wa kushoto na kaa juu yake. Wa amara bidhalika almusia salatihi, almusia salatahu, na hilo pia Mtume sallama alimwamrisha bwana mmoja ambaye alikosea kuswali. Mtume sallama akamuelewesha katika ambayo alimueleza ni haya kwamba mguu wake wa kushoto awe ameutandaza, lakini kadhalika awe amekaa juu yake. Mtume sallama akamwambia ambaye alikosea kuswali, idha sajadta famakkin lisujudik fa idha rafa'ta faq'ud ala fakhidhika al-yusra. Mahalu shahidi kwamba utakaponyanyuka basi kaa juu ya paja lako la kushoto. Kwa maana ndio huo katika uchanganuzi ndiko tulichokitaja hapo, kutandaza mguu wa kushoto alafu unakuwa umeukalia juu yake. Anasema wakana yansibu rijlahu liyumna, na alikuwa Mtume sallallahu akiusimamisha mguu wake wa kulia, akiusimamisha mguu wake wa kulia. Kwa maana wakati mguu wa kushoto wewe umeukalia mguu wa kushoto, na kama tulivyoashiria kutaja kwamba wakati huo umekaa juu ya unyayo wa mguu wako wa kushoto, mguu wa kulia pia unatoka vile vile kama vile umeukunja katika ule ukaaji, lakini mguu wa kulia bidi uwe umenyooka. Kwa maana ule mguu wa kulia ambao uko kule nyuma yako, kwa sababu bila shaka wakati umeukalia mguu wa kushoto, mguu wa kulia pia utakuwa umeuleta kwa nyuma. Wakati umeuleta kwa nyuma, uwe yani zile ncha za vidole ziwe zimesimama, ncha za vidole zile ziwe zimesimama, na huko ndiko maana ya kuusimamisha mguu. Kwa maana vile vidole vinakuwa vimesimamia, yani ule mguu wako umesimamia vidole, ncha za vidole, yale matumbo yale ya vidole yanakuwa yamesimama vizuri. Kwa unakuwa ukaaji namna sio ya kulaza miguu yote, kwa mguu wa kulia umeulaza na mguu wa kushoto pia umeulaza, kwa hiyo umekaa juu ya unyayo wa mguu wa kulia na unyayo wa mguu wa kushoto, la, bali itabidi umekaa juu ya unyayo wa mguu wa kushoto, mguu wa kulia unakuwa umesimama. Kadhalika wayastakbilu bi asabi'iha alqibla, na alikuwa Mtume sallam akielekeza anaelekeza zile ncha za miguu yake kibla, vidole, ncha za vidole vya miguu ile inakuwa zimeelekea kibla. Kwa ule ukaaji ambao ule mguu wa kulia uliosimama, basi zile ncha zake za miguu sio zimeelekea kibla. Huu ndio ukaaji wa iftirash. Huu ndio ukaaji wa iftirash.
Kwa maana unakaa katika mguu wa kushoto, unakaa juu ya mguu wa kushoto na mguu wa kulia unakuwa umeusimamisha, na vile vidole vya mguu wa kushoto vinakuwa vimeelekea, ile ncha za vidole zinakuwa zimeelekea kibla. Hivyo ndio mambo namna yanavyokuwa, ndio ukaaji wa iftirash. Huo ndio ukaaji wa iftirash. Ni vema ukaonyesha mfano pia ili ujione kwamba umeweza au hujaweza. Unapokaa unasikiza maelezo na unaonyesha mfano namna ya ukaaji wa ukaaji huu wa iftirash. Huu ni ukaaji wa aina ya kwanza. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukaaji huu wa iftirash, na huu pia huu umethibiti katika sunna. Sasa ukaaji wa aina ya pili ni huu utakaotaja ambao unaitwa al-iqa'u. Al-iqa'u. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala alipokuwa akitaja sifa ya swala ya Mtume sala akasema wakana ahyana, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine, ni kwa maana mara nyingi alikuwa akikaa ukaaji huu wa iftirash tuliotaja hapo nyuma. So kwa baadhi ya wakati alikuwa anakaa ukaaji huu wa iqa'u. Sasa baadhi ya wakati alikuwa anakaa ukaaji huu wa iqa'u. Yantasibu ala aqibaihi wa suduri qadamaihi. Yani kiufupi ni kwamba ukaaji wa iqa'u, wewe unakuwa umekaa juu ya visigino vyako, unakuwa umekaa juu ya visigino. Wakati huo vile visigino vyako umevikalia, halafu ngao yako ni matumbo ya ncha, matumbo ya vidole vile vya mguu. Sasa matumbo ya vidole vya mguu, ukivitazama vidole vyako vya mguuni hapa, vidole vya mguu hapo kwa chini kuna matumbo hayo, sehemu hizo ambayo kwenye maungio ya kuingia huko kwenye linyayo lenyewe huko, yani mwisho wa kila kidole ukitazama hapo. Kwa hiyo hapo ili eneo la vidole la chini, kiufupi eneo la vidole la chini ndio tunalolikusudia, ndio matumbo ya vidole. Kwa hiyo hili ndio litakuwa liko chini ya kulia na kushoto. Kwa hiyo hii inakuwa ni balance yako, na wewe wakati huo unakuwa yani miguu yote miwili inakuwa imesimama, mguu wa kulia umesimama, mguu wa kushoto umesimama, afu unakaa juu yake, juu ya visigino vyako vya mkono, mguu wa kulia na kushoto. Huo ndio ukaaji wa iqaa. Sasa alikuwa akikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unakuwa umekaa kwa ngao yako hapo, inakuwa ni wewe unakuwa umekaa juu ya visigino vyako, kadhalika matumbo ya miguu na vidole vya miguu vile, ambayo inakuwa ndio kama ndio ngao yako ya kusimamia pale kwenye ukaaji wako. Bila shaka inaeleweka hivi tunavyohitaji, inaeleweka hivi tunavyohitaji. Kwa ukitazama utofauti ukaaji wa iqa'u na iftirash, iqa'u, ukaaji wa iftirash wenyewe unakuwa mguu wa kushoto ndio umeutandaza, mguu wa kulia umeusimamisha. Lakini ukaaji wa iqa'u inakuwa miguu yote miwili umeisimamisha na wewe unakuwa umekaa juu ya visigino. Hii ni aina mbili ya ukaaji ambao unaokaliwa katika kikazi katika sijida mbili. Kwa hiyo mtu anaposwali katika ukaaji huu yapasa akae namna hii tulivyoashiria kutaja, na hivi ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia vile vile wanasema ulama kwamba huu ukaaji wa iqa'u, nadhani tushaelewa ukaaji wa iftirashi ndio upi na iqa'u ndio upi. Huu ukaaji wa iqa'u au ukaaji wa visigino, ukaaji huu mahala pake ni hapa hapa tu katika kikazi kati ya sijida mbili, kwa usije ukaenda kuukaa sehemu nyingine. Mahala pake ni hapa katikati ya sijida mbili. Naam, baada ya kuyaelewa haya, basi kifuatacho ni kusoma adhkari za kuzisoma katika kikazi hiki. Ukikaa katika kikazi hiki cha sijida mbili, katikati ya sijida mbili umesujudu, karudi pale katika kikao cha kati, utasema rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Maneno hayo utasema rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Huo ndio uchache wa dhikri ya hapa. Nasema hivyo tu, rabbi ghfirli, e Mola wangu nisamee mimi. Rabbi ghfirli, e Mola wangu nisamee mimi. Rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, sema hivyo, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Bila shaka hiyo imeeleweka kwa wepesi tu, rabbi ghfirli, Rabbighfirli. Au ukitaka kusoma kwa kirefu zaidi, kwa sababu kadri unavyoongeza adhkari katika swala yako ndivyo unavyoongeza ubora wa ile swala yako na malipo. Unaweza kusema Rabbighfirli warhamni wahdini wajburni waafini warzuqni warfa'ni. Sema hivyo Rabbi ighfirli, ukaanza, au yafaa pia ukaanza Allahumma ighfirli. Sasa sema Rabbi ighfirli warhamni na kuendelea, au ukaanza Allahumma ighfirli. Kwa utasema Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni waafini warzuqni warfa'ni. Allahumma ighfirli warhamni wahdini wajburni waafini warzuqni warfa'ni. Allahumma ighfirli, ewe Allah nisamehe mimi, warhamni, na unihurumie mimi mja wako, wahdini, na uniongoze katika njia sawa sawa, wajburni, na uniunge mimi, uniunge mambo yangu palipokatika basi uniunge mimi, waafini, na uniafu mimi, waafini, na uniafu mimi, warzuqni, na uniruzuku mimi, unipe riziki, warzuqni, unipe riziki mimi, warfa'ni, na uninyanyue mimi, uninyanyue daraja, uninyanyue katika khair, warfa'ni, na uninyanyue mimi. Kwa hiyo haya ndiyo maneno ambayo mtu atayazungumza katika hii kazi hiki, kazi kati ya sijda mbili. Bila shaka imeeleweka. Naomba tukomee hapa. Inshallah tukitoka hapa tutapata kinachoendelea. Na ukimaliza kikazi hiki kati ya sijda mbili, kinachofuata bila shaka ni kusujudu tena mara ya pili. Au ukisujudu mara ya pili, adhkari ni zile zile za sujudu kama ulivyosema katika rakaa ya kwanza au katika sijda ya kwanza. Kwa ukisujudu mara ya pili pia utasema vile vile maneno kama yale tu. Alafu kisha ukimaliza kusujudu sijda ya pili, hapo sasa inakuwa tayari rakaa moja umeimaliza. Rakaa moja unakuwa umeimaliza. Kwa hiyo kama swala yako inaendelea, basi utasimama tena kuendelea na swala yako. Na kama swala yako imefikia hapo ndio, na ukisimama tena kuendelea na swala, utayaleta yale yale ambayo ulikuwa umeyasoma katika hii rakaa ya kwanza. Utasoma yale yani maanake hakuna utofauti wa rakaa hii na rakaa ile, maana yale yale uliyofanya kule ndio utakayofanya katika rakaa ya pili, isipokuwa tu katika rakaa hii itakayofuata au rakaa ya pili hutaleta dua ya ufunguzi wa swala. Katika rakaa ya pili hutaleta dua ya ufunguzi wa swala, ukaanza tena umesimama, ya nini kwa rakaa ya pili, au uendelee tatu nne hivyo, hutaleta dua ya ufunguzi wa swala tena. Anza tena rakaa ya pili, unaanza tena kuleta subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka. La, rakaa ya pili ukishainyanyuka basi unaanza tu kusoma sura, unaanza kusoma suratul Fatiha na kuendelea. Hivyo ndio jambo namna linavyokuwa. Kwa hivyo utakwenda namna hiyo mpaka utakuwa umemaliza. Kama ndo mathalan ushaswali rakaa mbili umemaliza, hapo kifuatacho ni kukaa ukaaja tashahud. Au umeswali ndio tayari umemaliza zile rakaa zako, utakaa tashahud kwa namna utakavyoswali, kwa sababu unaweza mtu akaswali rakaa moja tu, kama hivyo kwa swala ya witri. Swala ya witri ni rakaa moja katika swala za usiku. Swala zako rakaa moja, ukitaka rakaa moja au tatu au tano, namba sio gani kaka mbili, tano, saba, tisa na kadhalika. Kwa swala ya witri unaweza pengine ukaamua ngoja ni swali zangu witri, miongoni mwa swala za usiku hizo, ukaswali rakaa yako moja tu, sawa. Kwa bila shaka hapa kifuatacho saa hii, yani kifuatacho tukiingia tena katika darasa yetu hii ya swala, tutaendelea na tashahud, tahiyatu. Tutaanza kusoma tahiyatu, tashahud na yale yanayofungamana na jambo hili la tashahud. Kwa hilo tutakuwa katika darasa itakayofuata insha Allah taala. Tutakomea hapa kwa leo. Wallahu taala alam, walhamdulillahi rabbil alamin.